Habari za wakati huu mtazamaji wa EATV popote pale ulipo, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupakulia Kurasa kwa hili. Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto imesema itahakikisha inatatua changamoto iliyopo sasa kwenye sekta ya ustawi wa jamii, ikiwemo kukosekana kwa sera pamoja na baraza la kusimamia ustawi wa jamii hapa nchini. Naibu Waziri wa Afya Dr. Hamisi Kigwangalla amesema hayo leo jijini Dar es Salaam wakati wa maadhimisho ya siku ya ustawi wa jamii duniani yenye kauli mbiu isemayo ustawi wa jamii hukuza na kuimarisha jamii na mazingira endelevu.
Serikali ambayo inawekwa madarakani na wananchi ina jukumu la msingi la kuhakikisha inawahudumia watu wote bila kuwabagua kama ambavyo katiba yetu inatutaka. Kwa hivyo taaluma hii inahudumia watu ambao kwa kiasi kikubwa wameathiriwa aidha kwa kuzaliwa ama wamekumbwa na majanga wakati wa maisha yao, makuzi yao, ama wameingia kwenye mgogoro na sheria, ama wameingia kwenye mgogoro na maradhi. Kwa hivyo sasa hawa watu wanahitaji huduma ya mtu ambaye amefundishwa, anatambulika na amesajiliwa na ana kibali cha kuwahudumia.
Napenda kuchukua fursa hii kuiomba serikali kuangalia upya kazi zinazofanywa na taaluma hii kwa mtizamo tofauti. Kwa mfano, mbali na matatizo kama ya wazee, watoto wanaoishi katika mazingira hatarishi, watu wenye ulemavu na waliotengwa au walio pembezoni mwa jamii, bado nchi yetu inakumbwa na matatizo yanayotokana na mabadiliko ya tabia nchi, yanayotokana na utandawazi, na yanayotokana na mabadiliko ya kiuchumi na mabadiliko ya kitabia na malezi.
Tuendelee kukupekulia Kurasa kwa hili. Chama cha watu wenye albinism nchini Tanzania TASO kimesema kuna tatizo la unyanyapaa hasa pale wanapokwenda kuomba ajira, jambo ambalo linapaswa kuangaliwa na serikali pamoja na waajiri kutokana na kwamba zipo ajira ambazo zingeweza kufanywa na watu wa jamii hiyo. Mratibu wa afya kutoka TASO Bwana Muhammad Ali ameiambia Kurasa leo kwamba licha ya kuwepo kwa unyanyapaa huo, lakini pia kumeibuka na wimbi la wanaume wanaowakana watoto wao wenye albinism na hivyo kusababisha kero na usumbufu kwa mwanamke.
Wakati mwingine watu wanashindwa kuomba, lakini bado jamii ina wajibu wa kuwakumbuka wao, kwa sababu sio kila kitu uende. Wakati mwingine jamii inatakiwa ione kwamba jamani, kuna nafasi hizi za kazi, unaonaje tukachukua hata watatu tu wenye albinism wakawa ni mfano kuonyesha na watu wengine. Lakini imekuwa ukiangalia vituo vyote hakuna hata mtu mmoja mwenye albino ambaye ameajiriwa, hata kwa kazi ya kukata tiketi au kwa kazi ya kuangalia tu kadi gani inaingia na kadi gani inatoka ambayo imelipiwa. Tunahitaji kwamba serikali itambue kwamba jamii ipo na changamoto hazijaisha, bado tunahitaji jamii hii kwanza itukubali, kwa sababu sisi tumetokana na wao. Kwa hiyo bado jamii inatakiwa iangalie kwamba wana wajibu wa kutuwajibikia. Watu wanasoma, basi wajitahidi kuwatafutia kazi za kufanya. Watu ambao wamezaa na watu ambao sio wenye albinism, lakini wana watoto wenye albinism, wakubali kama wale watoto ni wa kwao.
Tumalizie kukupekulia Kurasa kwa hili. Chama cha waandishi wa habari wanawake nchini TAMWA, kitengo cha ustawi wa jamii, kimesema bado kunahitajika elimu zaidi kwa wananchi ya kuwawezesha kutofautisha kesi zinazohusiana na masuala ya ustawi wa jamii na zile za ukatili wa kijinsia. Afisa ustawi wa jamii kutoka TAMWA Bi Martina Francis ameiambia Kurasa leo kwamba bado kuna changamoto ya uelewa wa wananchi katika kutofautisha masuala hayo mawili ili kusaidia jamii inapopambana na changamoto hizo ijue ni wapi kwa kuyafikisha.
TAMWA tuna kituo cha usuluhishi kinaitwa CRC, ambao ndani ya kile kituo cha usuluhishi huwa tunatoa ushauri wa kisheria pamoja na counseling. Kwa hiyo tuna maafisa ustawi ambao wako pale, ambao tukiwapokea hawa waathirika wa ukatili wa kijinsia pale TAMWA, wale maafisa ustawi huwa wanatoa ile, wanawapa ushauri unasihi na kuwasaidia wale ambao wameathirika baada ya kupata ushauri wa kisheria.
Mtazamaji, tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv.
Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Matero, nikutakia utazamaji mwema vipindi vinavyofuata hapa EATV.